Tunakabiliana na vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Tunakabiliana na vijana ambao walikuwa ni wezi na majambazi na wakatili. Leo hii wamekuja kwenye sekta hii. Tunawanyoosha, tunajaribu kuwapa sheria mbalimbali, kuwafuatilia, kuhakikisha wanatulia. Leo hii Arusha Unga Limited unaweza ukapita saa 6 usiku na usikabwe. Haikuwa hivyo. Matejeo unaweza ukapita saa 5 usiku. Haikuwa hivyo. Hiyo haitokani na kwamba eti vijana wamestaarabika tu hivi hivi. Wamekuwa na uhakika wa kipato.
Dada, utapita na simu? Si nitaichukua? Nitaishije? Watoto kule nyuma wananiangalia, babangu amekufa, mamangu yuko pale nyumbani. Atembei, aoni. Wote wanaangalia mimi nifanyaje? Mama kliniki hapo hapo, ukienda pale sister, huwezi ingia bila pesa. Hospitali zote Mount Meru wapi ni pesa. Mama anataka akafanyiwe check up ya nini ya macho, hela hamna. Mwakalebela kachukua bajaji na mgambo. Sio polisi. Sio polisi wanatushika, ni mgambo. Ikiwa hapa vijana nyote hapa kuna ambaye hajakimbia mgambo jamani? Paka wote ni mgambo. Kwa hiyo tukisema tuna mimi mgambo nikimpa bajaji nimeamua tu kwamba sitaki nini? Shari, lakini yule mgambo hawezi. Hawezi kwa sababu mafunzo alionayo mimi ninayo. Au sio?
Sasa hao bajaji ambao wako hapa wao hitaji lao ni nini?
Hitaji letu sisi Mwakalebela aseme hata leo LATRA ni 100,000. Tutalipa, tunazo hapa, sio kwamba tumekataa kulipa. Hata aseme laki sasa hivi, hizi bajaji zitaondoka. Tupewe makaratasi, tupite barabarani. Umeona?
Nini ndo ambacho wanakataa yeye?
Atoi LATRA wala renew.
Wala renew. Wala hataki watu wakae hapa.
Akikukuta imeisha anakushika na renew. Vikao vyote tulivyokaa sister, hakuna hata kimoja. Ni tunazungushwa, nenda hivi nenda, tulishabandua LATRA zote, bajaji zote za hapa Arusha zote, tukampelekea nani? Mwakalebela akiwa na nani? Na mkuu wa mkoa, ambapo alimwambia mkuu wa mkoa uongo kwamba bajaji ni LATRA ni 350. Hapa dada kuna 350 bajaji hizi.
Hainiingia akilini. Soko kuu la jiji la Arusha, mkoa wa Arusha liko katikati ya mji. Stendi ya mkoa wa Arusha iko katikati ya mji. Ikulu iko katikati ya mji. Polisi makao makuu wilaya iko katikati ya mji. Yani sekta zote TRA kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, yote unakuta hapo katikati ya mji. Haya, unataka uniteremshie Sakina nije kwa mguu? Jibu ni hamna. Unataka uniteremshie Sakina nipande tena haisi ije nishushe Kilombero, nitoke Kilombero kwa mguu nije kwa mkuu wa wilaya, nije kwa mkuu wa mkoa?
Wakisema kweli LATRA wanafuatilia mambo, wafuatilie kuanzia kwenye ICM tuone. Kwa sababu unakuta gari IC imeandikwa kabisa hapa sasa hivi Ngusero, Kilombero, Corona. Lakini huyo dereva wa IC anatoka Kilombero, anaenda Ngusero na anatoka Ngusero rudi Kilombero. Corona hafiki. Zinavunja ruti kwenda Corona, zinakazania hapo tu mpaka jioni, gari ziko hapo tu zinafanya kazi, si ndio? Sawa, hem tuwaulize kama kweli hizi wanajua wanafuatilia kazi zao, hizi IC zenyewe ziko sawa?
Kufuatia kuibuka kwa mgogoro huo, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Arusha Amani Mwakalebela anatoa ufafanuzi juu ya swala hilo, ikiwa ni pamoja na kuziachia bajaji zote zilizokamatwa na kuwataka madereva hao kuzingatia yale wanaokubaliana ili kupata mwafaka wa mgogoro huo kwa wakati.
Awi! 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 Tunaomba utulivu, tumsikilize mkurugenzi.
Wameomba waachiwe bajaji bila masharti. Nakumbuka kilichofanya wakamatwe ni kwa sababu zilikuwa zimekiuka nini? Masharti hayo hayo. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunakubaliana kwenye hilo, si ndio? Kwa kama tunaachiana ni kwamba sasa tunaachiana ili tukatekeleze masharti. Tunakubaliana? Naziachia zile bajaji bila masharti. Tumeelewana? Nimesitisha zoezi la ukaguzi. Tumeelewana? Nawapa wiki 2. Yale ambayo mtaona ofisi yangu inawaelekeza, kila mmoja aje ofisini kwa kapasiti yake, yeye na bajaji yake, yeye mwenyewe, kwa sababu leseni hatutoi kwa kikundi cha watu. Leseni tunatoa kwa mtu mmoja mmoja, na kila mwenye bajaji ndani ya jiji hili aidha ana leseni au hajawahi kukata leseni, aje ofisini individual, yeye mwenyewe apewe maelekezo, na hayo maelekezo tutakayompatia ndio ayatekeleze. Tunaelewana jamani? Tumeelewana? Baada ya hapo, sikiliza watu wa bajaji, naomba mnisikilize.
Awi! Awi!
Yaani tusikae hapa ndugu zangu, nyinyi ni watu wazima, mtegemee mimi ofisa wa serikali nitasema kile ambacho tunataka kufurahishe.
Jamani, tunapokea maelekezo, si ndio?
Kumbukeni nasimamia sheria wazee. Sawa jamani? Yaani mkitaka niongee maneno ya kuwafurahisha nitaongea hapa, nitawafurahisha, afu ni vitu ambavyo vitekelezeki, tutapigana mawe baadaye. Sawa? Kwa hiyo ninachowaambia ni hiki. Kila mmoja aje ofisini katika kapasiti yake kama mmiliki wa bajaji.
Na aje mmiliki, sio dereva, mmiliki wa bajaji. Kama ni dereva bajaji ya kwako sawa kabisa, sio ni mmiliki tayari. Kama wewe ni dereva alafu bajaji sio ya kwako, usije ofisini, tuongee na mmiliki, tumpe maelekezo, na sheria inasema hivyo. Tunatoa leseni kwa mmiliki. Sasa 70% ya bajaji ninavyojua mimi, wamiliki ni waendesha bajaji wenyewe. Hilo ni jambo jema. Kwa hiyo sisi tutatoa maelekezo kwa mmoja mmoja na tutampatia masharti. Within 2 weeks huo umetekeleza hayo mambo. Tusikutane tena katika kikao cha aina hii. Sawa jamani? Baada ya hapo, wale ambao, yani haya mambo mstaki, nimesema siongei yale ya kuwafurahisha. Yadi ya TEMESA ni yadi ya serikali. Na pale kuna ulinzi. Pale panalipiwa, sio bure kutoa bajaji. Lazima niwaambie. Kwa hiyo utakapotoka hapa, hata kama sijakuandikia faini ya kwangu, utalipia fedha ya kutunza bajaji yako pale. Ilikuwa inalindwa na watu, inalindwa na serikali. Lazima niwaambie. Nimewaambia ni shilingi ngapi unafanya? Shilingi ngapi?
1500, 5900.
Sikiliza basi sasa. Sikiliza. Bajaji pale kwa siku ni 5900. 5900. Narudia.
It's okay, wewe nenda, endelea mheshimiwa. 900 na 900.
Kwa hiyo sikiliza. Kutawanyika kwetu hapa, tutawanyika tukijua kwamba within 2 weeks sisi tutaendelea tena na zoezi la ukamataji na ukaguzi. Mjue kabisa within 2 weeks kila mmoja atakuwa amepewa maelekezo ya serikali na aende akayatekeleze. Sawa, tunaelewana? Baada
Au mengine achana nao.
jamani, sijaja kupokea maswali na kujibu.